Pigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake.
Baada ya Yesu kuondoka duniani na kwenda mbinguni, Mwenyezi Mungu alituachia vitu viwili vya msingi vya kutuongoza katika maisha yetu yote hapa duniani. Cha kwanza, alitupa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye tukimpokea tunafanya connection kati ya sisi na Mwenyezi Mungu. Na cha pili, alituachia maandiko yaitwa Biblia Takatifu. Biblia Takatifu ni kama vile katiba ya nchi, sawa? Ambapo sasa Mungu amejieleza kila kitu huku, kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya. Biblia, maandiko ya Biblia haya alipewa Musa na Mwenyezi Mungu, na Musa kwa teknolojia wakati ule akayahifadhi kwenye mawe pamoja na zile amri kumi za Mungu, alafu akatengeneza sanduku linaitwa sanduku la agano, likawekwa kule ndani pamoja na vitu vingine vitakatifu kwa wakati ule, vikafungwa pamoja. Wakisafiri safari kutoka Misri inaitwa safari ya jangwani, walikuwa wanasafiri na ile sanduku la maagano ambalo lilikuwa lina maandiko Agano la Kale. Musa alivyokufa, ile sanduku lilichukuliwa. Baadaye akaja Yesu Kristo. Yesu Kristo akaishi miaka 32 akaondoka duniani. Mwaka 1450 ndipo mfanyabiashara mmoja maarufu katika mambo ya uchapishaji wakati huo anaitwa Johannes Gutenberg. Huyo ndio aliandika Biblia ya kwanza kwa lugha ya Kilatini kutoka maandishi yale ambayo yalikuwa kwenye sanduku la agano. Akachapisha kwa mfumo wake ambao unaitwa ni movable letters. Unaweka A, unaweka B, unaweka nini, akaprint. Ikatoka Biblia ya kwanza hiyo ya Kilatini. Baadaye zikafuata Biblia zingine kwa lugha mbalimbali za Kifaransa, Kiebrania, kiwapi na wapi na wapi na wapi. Kwenye Biblia hii Isaya sura ya 51 mstari wa 6, Mungu anasema, mbingu na dunia vitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Neno la Mungu liko hapa kwenye Biblia Takatifu. Sasa kuna watu wametafsiri Biblia kwa utashi wao, kwa maslahi yao, kwa uweledi wao. Na sisi ni binadamu tunakosea. Ikaleta mtafaruku mkubwa sana katika dini. Kwa sababu dini ya kwanza ilikuwa inaitwa dini ya Yesu Kristo ambayo alianzisha Mtume Petro. Baada ya Yesu kufariki, Petro akiwa kiongozi wa wale wanafunzi 11 waliobakia, akaanzisha makanisa. Ndio kanisa la Yesu Kristo. Ndio baadaye likaundwa kanisa la Roman Catholic. Ndio dini ya kwanza ya wafuasi wa Kristo. Sasa leo mimi nataka niwathibitishie kitu kimoja. Ukiamini hicho kitu na hakina shaka kukiamini, kwa sababu utakuwa umeshaiamini Biblia nzima. Neno moja tu, mtu akikuchallenge katika issue unamjibu kwa hoja, alafu hoja yako, hoja ambayo ina mashiko ndio inakubalika. Sasa watu wengi wanajaribu kuelezea Biblia tofauti, wengine wanaikataa, wengine wanasema sijui imetengenezwa kwa maslahi ya watu. Hapana, lazima tufuate mwongozo wa Mwenyezi Mungu wa Biblia, ambayo nitakuja kuelezea vizuri kwa kirefu baadaye katika somo lijalo kuhusu Biblia Takatifu. Lakini nataka wewe leo uiamini Biblia kwamba ni kitabu cha Mungu. Musa au Moses alishushiwa na Mungu amri 10 pamoja na mambo yote ya zamani za kale, na akahifadhi, yakaja akaprintiwa baadaye. Sasa Naomba uiamini Biblia in this way. Kwenye Mathayo 5 mstari wa 37, katika mojawapo ya zile hotuba za mlimani, Yesu alifuatwa na watu wengi sana, akapanda kileleni mlimani, akawa anawapa watu hotuba ambayo inaitwa maarufu kama hotuba ya mlimani. Alitoa heri nyingi sana na maagizo mengi sana. Akasema heri wapendanao, maana wataona ufalme wa Mungu. Heri wenye huruma, maana watahurumiwa. Alisema nyingi sana kwenye ile aya ya 5 mistari mbalimbali. Lakini mstari mmoja tu unakuthibitisha kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu and no doubt about that. Hii ipo kwenye hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 37 kwenye kuapa. Alisema usiape kwa mbingu kwa sababu ndipo makao ya Mwenyezi Mungu. Usiape kwa ardhi kwa sababu ndipo Mungu ameweka miguu yake. Usiape kwa kichwa chako kwa sababu huwezi kufanya unyoya mweupe kuwa mweusi au mweusi kuwa mweupe. Hiyo aya hiyo imefanyia kazi miaka mingi sana, hiyo aya mingi sana. Tumeona wanasayansi, ndege zinaruka, unapiga video mtu yuko Marekani, mnaonana live. Tumeona mateknolojia mengi ya ajabu, watu waenda mpaka mwezini, lakini hakuna mwanasayansi hata mmoja duniani amewahi kubadilisha mvi ikawa nyeusi moja kwa moja, au nywele nyeupe akaifanya ikawa nyeusi, au nyeusi akaifanya nyeupe moja kwa moja. Mungu akikupa mvi ni zako milele. Hakuna mwanasayansi anaweza kubadilisha mvi kuwa nywele nyeusi. Tutaweka ma black yale, ma super black, utaweka kila aina. Kuna rais mmoja wa Ufaransa anaitwa Jacques Chirac, alikuwa anapambana sana na mvi na kipara, kwa a lot of money, ilishindikana. Basi kama wanasayansi wameweza mambo makubwa yote haya, lakini kitu kidogo tu, unywele uwe mweupe au mweupe uwe mweusi, umeshindwa. Amini kwamba Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo somo lijalo tutazungumzia sasa Biblia kwa nafasi kwa nafasi kwa nafasi kwa nafasi, ili tusimame katika mstari mzuri. Tafsiri ya Biblia kwa kidokezo changu ambacho nimekifahamu sana, imevunja dini, imesambaratisha dini. Roman ikavunjika, ikaja dini zinginezo, tutazielezea kwenye somo lijalo. Na yote ilitokana na tafsiri ambazo sintofahamu za Biblia. Hawa wakasema hivi, wakasema wakafanya hivi, walisoma hivi wakaelewa hivi, walisoma hivi wakaelewa hivi, wakatafarakana. Mpaka leo tunaona makanisa rundo rundo rundo. Na haya yanayozungumzwa Yesu aliyasema, watakuja manabii wa uongo, watatumia jina langu. Sasa bwana, ndio mwisho wa dunia unakaribia huo, watajitokeza wengi pale. Sasa Mungu atakapokuwa amekasirika na watu kutomwamini yeye kwenda kuwaamini watu wengine, hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Fanya zote, lakini dhambi kubwa ni kwamba usimtegemee Mungu, ukamtegemea binadamu mwenzio aliumbwa na Mungu, ambaye siku moja naye atakufa, lakini unaenda kuweka imani yako yote kwake. Hiyo ni kosa kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alikasirika sana pale Adam na Eva hawakumwamini tena yeye, wakamwamini mtu ambaye hata hawamjui, wakafuata masharti yake badala ya kufuata masharti ya Mungu. Ndio Mungu akasema nimekasirika sana, na anajuta kwa nini aliumba dunia na akaifutilia mbali dunia kwenye gharika kuu. Kwa hiyo hasira za Mungu zinawaka kwa mtu ambaye hamwamini, hasa aliyemjua. Mtaona mababu zetu wa zamani hawa, tutasema walikuwa wanamjui Mungu. Walikuwa hawamjui, na Mungu akajua hawa hawanijui. Kwa hiyo wakiabudu si mti, si wakitegemea hiki, waache kwa sababu hawanijui mimi. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo kuja duniani awaambie, mimi nilikuwa kwa Baba, nimekuja kuwaambieni habari za Baba. Kwa Baba kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na Baba anataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukishajua afu ukajifanya kichwa ngumu, ukashindwa kumtegemea Mungu, ukamtegemea binadamu mwenzio, basi hapo Mungu ndo hamtaelewana kabisa. Basi ndugu zangu, Tujitahidi sana kumpokea Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Tujiunganishe na Mungu. Yeye ndio kila kitu, ana uwezo wa kila kitu. Na kwa taarifa yako, miujiza itakutokea wewe mwenyewe katika maombi yako wewe mwenyewe, unless tukae kwa nia moja, kundi au nchi kwa nia moja kabisa, unconditional, tufanye maombi fulani mazito, Mungu anajibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa